You think say they wise?
Yaani ile andiko ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, utatafuta mpaka utazeeka, hutaliona.
Si tunajua Mungu Baba ndiye Mungu Mwana ndiye Mungu Roho Mtakatifu.
Nyinyi mnajua lakini hamkusoma sababu haijaandikwa.
Ni kwa vile wewe ni Muislamu na hakuna siku Muislamu na Mkristo wataingiliana kwa
Yaani kwa Qur'ani haipo.
Kwenye Biblia toa, Biblia yenu hiyo. Toa hapo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Toa tu.
Look at this.
Ni hivyo mimi naelewa kupitia katika kiroho.
Oh, kiroho. Ah. Mimi Wakristo kwa kiroho mimi wasibishani nao kwa sababu chochote anaweza amini tu kwa kiroho. Ukimuuliza akishindwa na kiroho. Basi mimi sababu niko kwenye mwili, siko kwa roho. Hatujafika huko kwa roho huko. Hapa tuna deal na kile kimeandikwa kwa mwili.
Chai.
Unajua wewe uko kwa roho, si ndio?
Naam.
No be juju be that.
Hebu nisomee Hosea 9:7. Wewe uko na roho, si ndio?
Hosea 9:7 inasema siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Continue.
Israeli atayajua hayo.
Ndio.
Huyo nabii ni mpumbavu. Huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
God have mercy upon us.
Sasa
God have mercy upon us.
Ngoja kwanza.
Biblia inahitaji roho.
Ina roho. Yule ana roho. Wewe andiko lako lilikuwa Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Yaani hapo mwanzo kulikuwa na kiti.
What?
Kiti kilikuwa kwa seremala.
Gai.
Na kiti kilikuwa seremala. Unaelewa nini hapo?
Gai.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
This man.
Chai.
Huyu ni Yesu ambaye alijinyenyekeza akafa msalabani.
Yes.
Alafu tunaambiwa Mungu alimfanya nini?
Chai.
Mungu alimkweza aka juu kabisa akampatia jina kuliko majina yote.
Kwa hivyo nani alimpatia Yesu jina?
Ni Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna
Yesu.
Sababu Mungu sio nani?
Sio mwanadamu.
Na Yesu ni nani?
Yesu alikuja kwa mwanadamu.
Na Mungu sio nani?
Si mwanadamu, lakini maandiko
Asante.
Ni roho.
Kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ukisoma Mwanzo 2:26.
Hiyo ni uongo.
Ni moja, sio mbili.
Ni mbili.
Mwanzo 1.
You think say they wise?
Kama ni mbili.
Soma kama ni mbili sawa.
Mimi kuona ni mmoja. Acha tuone tena.
God have mercy upon
Na kama ni moja uwe Muislamu.
Oh, ni 1:26. Yaani kuonyesha ya kwamba Mungu hakukuwa peke yake, walikuwa wawili. Yaani tayari Mungu alikuwa na Yesu.
Wawili. Hiyo wawili ni wameweka kama imeandikwa.
Andiko linasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, which means walikuwa wawili.
Are you bananas? Is something wrong with you upstairs?
Hebu soma mstari wa 27.
Respect yourself.
27 naye ikasema, basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Na
Akaumba, wakaumba ama akaumba?
Akaumba kwa mfano wake.
Okay. Wake ama wao?
Wake, na kwa sababu Andiko lilisema ya kwamba tumfanye mtu.
wake ni moja ama wa...
Kristo alikubali, Yesu alikubali. Ndio sasa Mungu akamuweka mwanadamu.
Fanya hivi mdomo, usiongee zaidi hapo.
Kwa hivyo sasa katika swala la kuumba, Mungu akaumba ama akaumba?
Mungu akaumba.
Wangapi?
Mmoja.
Sasa si unaona silimu mama. Mama silimu.
Mtazamaji.
This man.
Chai.
Sasa Isa wenye wenyewe mnaita Yesu Isa bin Mariam.
Huyo ni mwingine, si mimi. Wakati
Ah, kweli sio wewe.
Yaani huyo Isa
Mariamu wa Nazareti aliandikwa katika Biblia.
Ni mimi sasa huyo wa Nazareth.
Are you bananas? Is something wrong with you upstairs?
Lakini sasa huyo Isa mwenye mnaita
Nasema Isa bin Mariam ndani ya Qur'ani ndiye Yesu mwana wa Mariamu ndani ya Biblia. Lakini Yesu wa Tongaren hayuko, yuko kando nje.
Mimi nilikutana na wasichana wanaitwa Isa, lakini walichomeka. Nikashangaa na mbona wanaiita hiyo majina Isa.
Poverty MLM. Jesus.
Nikauliza hata kikao hapa, hao wasichana walitokea tu kwa kafla mbele yangu tu pap, na wakaniambia mahali walitoka, wakataja hawa watu na wakachomeka.
Are you a goat? Iwenyi? Are you a born sacrifice?
Mingi alisema Mingi na Esther.
You say what?
Esther sio Isa.
Mingi na Isa. Alikuwa anaitwa Esther Mingi, nakumbuka Dorcas.
Hiyo ni uongo.
Esther Mingi. Hiyo hata jina imekuja hiyo pepo. Na liliteketezwa jamani.
Yesu.
Esther Minga.
A few moments later.
Mmoja akaniambia mimi naitwa Mingi, nalitoka Mombasa. Mbona wanichoma?
Tunakuonea 18.
God have mercy.
Kakutana na mwingine akaniambia nami ni Isa, tunatembea na Mingi, twalitoka Mombasa.
Guy.
Kwa tumetumwa kwa Leboma.
Continue.
Lakini wote walichomeka. Sasa nikashangaa, Isa mbona akajitaja Isa?
Hizi mama yako.
Ai. Ai, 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 ai. Na anachomeka.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Nilishangaa sana.
Ah, sawa.
This man.
Chai.
Nataka nipose hapa kwenu.
Chai.
Posa.
Kwani wewe una mwanamke?
Ha?
Wewe una mwanamke?
Nina mmoja, nataka niongeze mwingine.
Huyo anakutosha. Huyo mmoja tu anakutosha.
Mimi nataka nimpose Enoka.
Au faulu.
Nani? Nauleza wewe.
Usinifurahishe.
Wewe ndiye baba. Mimi nataka msichana wako nimuoe.
Look at this.
Utaninyima kweli?
Haiwezekani.
Mimi nilioleka kwa Muislamu.
Sasa wewe itakubidi uingie hapa kwa Yesu, uendelee kuingia, uendelee kuingia. Lakini utaamua kuweka chini buibui. Hapo ndio tutasemezana vizuri.
Lakini mimi nakutaka, wewe utanitaka.
Sikutaka. Mpaka ubadilike ukuwe Mkristo kwanza.
Wewe tunakuonea 18.
Yaani kama Mungu alipanga, mimi nitakuwa ubavu wako. Kama Mungu alipanga, yeye mwenyewe
Leo na bibi.
Bwana bibi, Mungu hawezi panga.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
Hizi mama yako.
Ai. Ai, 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 ai.
Ah, msichana hana shida. Mimi ndo
Kwa nini ninyimwe?
This man.
Chai.